Mambo vipi watazamaji wa Jiko Point, karibuni jikoni, na leo tunatengeneza cooking paste ama green paste ambayo ni mchanganyiko wa mahitaji mbalimbali ikiwemo kitunguu saumu, tangawizi, tutatumia rosemary, tutatumia chumvi, tutatumia cubes, bila kusahau giligilani na vitunguu vya majani kama unapendelea. Unaweza kuongeza au kupunguza chochote kile ikiwa hujakipenda. Kwa hiyo menya vitunguu vyako, osha tangawizi, osha giligilani na vyote utakavyohitaji, kisha vyote viweke kwenye blender. Mimi nimetumia blender kusagia vitu vikavu, ila wewe unaweza kutumia aina yoyote ya blender ambayo utahakikisha kwamba inasaga vizuri kabisa mahitaji yako. Kwa hiyo mimina vyote kwenye blender hapo. Halafu sasa nikupe siri kitakachokusaidia kutunza hii green paste kwa muda mrefu wa wiki 3 au hata mwezi kwenye friji ni matumizi ya mafuta pamoja na vinegar. Yes, usitumie maji kabisa kwa sababu maji yanaweza kusababisha hii green paste yako kuharibika au kuweka wanasema ukungu kwenye paste. Kwa hiyo weka vinegar ya kutosha pamoja na mafuta, kisha usage mpaka pale utakaporidhika na uzito wa green paste yako, na uhifadhi katika chombo chenye mfuniko. Iwe ni chombo cha plastiki, cha udongo, chochote kile, lakini hakikisha kina mfuniko, na wakati wote unatumia basi tumia kuchota na kijiko kikavu ili isiharibike. Kwa hiyo saga mahitaji yako vizuri mpaka isagike iwe laini kama unavyoweza kuona ya kwangu hapo, kisha uihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Nikuhakikishie tu ukitengeneza hivi, basi mboga zako zote utakazozipika, iwe ni nyama, samaki au chochote kile, kitanukia vizuri na kuwa na ladha adimu na ya kupendeza. Kama una swali, weka hapo chini kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.